Kuna babu mmoja juzi tumemtoa ngozi ya mbuzi shingoni. Yeye anasema alikuwa ni mchungaji wa mashetani. Yule babu yuko? Njoo naye. Alikuwa mchungaji wa devil worship. Alikuwa ni mchungaji wa mashetani. Eh? Yeye sio alikuwa ni mchungaji wa mashetani. Sasa amefika mahala anasema ngoja niende kwa Nabii Mpanji nikafunguliwe. Mchungaji wa mashetani. Baba njoo. Wangapi juzi tulipokuwa tunamvua ngozi ya mbuzi shingoni? Ilikuwa mwishoni kabisa eti ninyi mlikuwa mmeondoka. Njoo hapa. Simama, simama huko. Baba simama hapa. Baba unaitwa nani?
Pascal Mwashisi.
Pascal nani?
Mwashisi.
Mwashisi. Umekuwa mchungaji wa nini?
Mapepo.
Umekuwa mchungaji wa mapepo miaka mingapi?
Yaani mizimu yalinifungulia mwaka 2002. Kwa kweli sikuelewa wala sikuenda kwa mtu. Ni mizimu tu yakanifahamisha kuwa niangalie wagonjwa wenye mapepo ni wa magonjwa mbalimbali, niwe inawasaidia. Na kweli Mwokozi akafanya kazi. Kwa kweli watu walikuwa wanapona, walikuwa wanajaa.
Walikuwa wanajaa.
Walikuwa wanajaa. Kwa kweli hiyo kazi nimeifanya. Sasa kuna mambo mengi tena, mapepo yameingia machafu, yako kwenye moyo, yanapilika moyo. Ndo hayo sasa nimeona hata niachane nayo, niende nirudi kwenye wokovu.
Haleluya!
Maana mara ya kwanza niliokoka, nilikuwa Assemblies.
Mara ya kwanza. Sasa sikiliza, usimtaje mchungaji hapo.
Mara ya
Usimtaje mchungaji. Unaposhughulika na nani? Sikiliza sasa. Mara ya kwanza uliokoka.
niliokoka
Na ukabatizwa na maji mengi.
maji mengi.
Kwa hiyo sasa hebu ngoja kwanza. Wewe bwana baba anasema, umemwona baba anasema?
Ndio.
Unataka kueleza nini kuhusu baba?
Ndio, kama alivyoeleza kwamba aliokoka akabatizwa, vikachukuliwa vifaa vile vikachoma moto. Sasa anapoanza hiyo kazi yake mimi sikuwepo. Ndio. Nipo huko nikasikia kuwa mzee wako amekuwa mganga wa kienyeji. Nilipokuja kweli nikashuhudia kweli watu wanakwenda pale, basi sikuwa na kuongea. Sababu yeye ana kwake na mimi na kwangu, basi
Sasa hilo kanisa la mapepo mlikuwa mnasaliji. Walikuwa wanasaliji wao.
mimi nilikuwa nikienda pale nakuta tu wanapiga vigoma, wanarukaruka, wengine wanagaragara chini. Nikaendelea kuacha kama walivyo tu.
Ndio.
Ndio.
Baba anataka kusemaje?
Ni sawa hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna mapepo sasa wewe ndani anaviringa moyo.
Sasa yako mabaya, mambo nimekwambia mengi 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 sana. Sasa mengine mataalamu, mengine yameingia uharibifu.
Mapepo yote ni uharibifu. Hakuna wataalamu. Yote ya uharibifu hapo.
Sivyo naokoa watu.
Hakuna. Hakuna.
Ndio hivyo. Sasa ndio kusema niachane nayo sasa. Niachane nayo sasa.
Yaani yote leo nayaacha hapa yote.
Yote siyataki. Nirudi kwenye wokovu wangu.
Urudi kwenye wokovu. Yako mengi sana.
Mengi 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 sana sana. Sasa ndio inanikera. Hili linaleta masharti yake, hili linaleta masharti yake.
Sasa hapo ndio naona tabu kweli.
Yote analeta masharti.
Kila pepo linaleta masharti yake. Kila pepo linaleta masharti yake. Sasa hapo ndio napata tabu kweli. Nasema afadhali
Umechoka masharti. Masharti umechoka.
Ile tabu ya maana yako kwenye moyo.
Yako kwenye moyo.
Yako kwenye moyo.
Kwa hiyo unaona kwa sababu gani? Walipochoma hawakufika kwenye nini? Yeye babu anasema viko wapi? Sasa inatakiwa injili itakayokwenda kuvikurupua wapi? Moyo. Aha. Masharti yalikoje bwana? Masharti
Masharti ya kufanya
ya yale yanayopiga piga kwenye moyo.
Mimi kwa kweli kama hivyo sikufahamishwa kuwa au liwa na nini kama waganga wengine walikuwa na vizimba na nini. Mimi yananifahamisha mapepo tu kama hivi maombi, naombea hivi mgonjwa, nafanya nini mgonjwa.
Na wewe ulikuwa unaombea. Ulikuwa unaombea.
Hebu wagonjwa.
Sasa yalikujaje kwako sasa?
Sasa si ndio inapoingia naingia namna gani?
Sijui.
Inaingia tu, inapenda. Hii inatoka huko inaingia, maana nikupende tu.
Sasa wewe alikupenda wangapi?
Mengi, mengi.
Yanafika 100.
Labda inaweza kuwa madogo. Mengi, mengi, mengi.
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 200.
Inawezekana.
200.
Inawezekana.
Na majina yao labda matatu tutajie.
Nayafahamu. Yuko Sheikh Mwarabu Maka, yuko Kamanda Mlimwa. Oh, please. Mbona unacheka? Ndugu sikilize. Mbona kimbia? Mbona kimbia?
Mimi
Lazima niseme niliyokuwa nayo. Kwani ya jasiri, kwani ya mabaya? Kwani nazuru watu? Mimi nilikuwa nasaidia watu. Ila sasa haya yanakuja yananizuru mimi tena.
Sasa unajua
Semaga kama yapo. Nilisema Kamanda Mlimwa.
Kamanda Mugimwa.
Mlimwa. Ndio aliyenijenga pamoja na Sheikh Mwarabu Maka. Anakuja Mwinamwanga wa Malawi.
Huyo ulimpata wapi?
Yanakuja tu naipata, kwani napata kuyachukua? Ni magonjwa.
Sasa wewe ulikuwa unayafunguliaje ili aingie?
Hii ni magonjwa, si natafuta nini? Yanaingia ni magonjwa tu, kama ugonjwa unapoingia. Si nakwenda naichukua.
Kwa hiyo yakiingia kwako yanakuwa ni magonjwa.
Hivyo. Sio kusema unakwenda kuwachukua wapi? Yanaingia tu. Yanapea. Hata kama wewe hapa nikitaka inakwenda inakuja na kuingia. Ndio hivyo kwa mapepo.
Mimi haliwezi.
Sio kusema wewe unakwenda unachukua.
Mimi haliwezi.
Ndio hivyo.
Mimi haliwezi.
Kwa kuwa ndio hivyo wokovu lazima haliwezi. Sasa kama mpagani linaweza.
Unataka labda ungependa nini ambacho mliona kwa watoto mkaona hebu tumshawishi baba aache kazi hii? Ilikuwa ni nini? Baba ni nini kinamsumbua?
Kama nilivyoeleza pale ofisini kwamba baba ana shida sana, ndio maana tulikaa katika familia kwamba baba, hii sio kazi, acha, nenda kwa Yesu.
Ndio.
Na mara ya kwanza kama alivyoeleza kwamba aliokoka, lakini bado tu aliendelea kufuatilia vitu, na ndio maana mpaka vikamrudi tena, vinamsumbua, vinamtesa.
Ndio.
Anapanga safari mara aende Arusha, anaweza kaamua kwenda hata kwa mguu, lakini anamwambia baba hapana.
Wewe huko utapotea unakoenda.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo tunaona ni mateso, ndio maana tukaamua tumlete hapa. Na yeye pia akakubali kuwa sana na kwenda pale, kama inawezekana kuvuliwa ni kuvuliwa madudu, kama anachoma achome,
Madudu yavuliwe, kama yanachomwa yachomwe.
ili awe huru, awe salama kabisa, asije tena.
Madudu mimi sina. Kama waganga wengine wanakuwa na vizimba na nini, Mwokozi alikataa. Mwokozi kataa vizimba. Hata waganga wanasema kwa hiyo mganga gani? Bila vizimba ni mganga. Sema mimi Mwokozi ndio ananifahamisha.
Mwokozi nani sasa? Kwa sababu iko hivi, nasikia baba, njoo kwanza. Juzi tumekutoa hapa nini? Ulikuwa umevaa nini? Ngozi ya nini?
Ya mbuzi.
Ya mbuzi. Wewe uone kwamba vile vitu Yesu havitaki. Kwa nini uvae ngozi ya mbuzi badala ya kuvaa shati? Lakini ngozi ya mbuzi inaweza ikawaleta wengine wakafata ile ngozi ya mbuzi kuwa ndio mlango. Kwa hiyo kinachotakiwa, unasikia baba, kinachotakiwa ni wewe kumruhusu Yesu Kristo ndani, akae ndani. Si haya majini yamekaa ndani? Huyo
Watoke.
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 Sasa usiwakaribishe tena.
Tena. Mwokozi anakataa. Vese di ho maka ko di ko ho. Mi ki do ho barki. Ki do la be ho barki. Ngoi lo be ni ka ki do ba. Eyo be fire. Oh, be fire. Ma ka mi ko de ho ma. Ha. Nimekataa. Nimekataa.
Hilo kombola kapigwa moja hapo lazima kana kuondoka. Haleluya. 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 Unajua haya mambo ukiangalia ni kama hadithi fulani. Lakini ndani yako kuna nini? Huyu kasema yupo Kamanda Mugimwa. Kamanda Mugimwa. Hebu mchukulie baba maji. Yalete. Hebu naomba fimbo. Kunywa.
Okay, okay, okay.
Hapo tunapambana na kina Kamanda Mugimwa. Hebu naomba nifungulie tena mafuta. Wewe brother una kahuduma kadogo dogo lakini mafuta haya. Si ndio wewe juzi nilikushtua kule? Brother, una kamsukosuko lakini una kahuduma ingawa kadogo lakini kapo.
Mimi aha.
Wewe ndio.
Nashukuru. Naomba nielezee.
Babu unamwambiaje mtoto? Unamwambiaje?
Inamwambia hivi, nisema ushukuru unavyoambiwa hivyo, akushughulikie.
Unajua nilikuwa nazungumza na mtoto wake hapa, yeye anamwambia sasa mwambie nasema nashukuru nabii.
Wewe Mike unapeleka. Peleka mic hiyo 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 yako. Hiyo.
Naomba unisaidie nabii. Naomba unisaidie.
Huyu brother ana huduma. Sasa inaonekana pia ni akina Mugi mwamba akachezea chezea. Una huduma brother. Una huduma kabisa.
Nashukuru kwa leo.
Na hata kama kuna watu wanakuona ufai, nataka nikwambie kitu kimoja, kama kuna watu wamekuona ufai na wamekuona umeanguka, wewe hujaanguka.
Ndio. Nashukuru.
Hata kama kuna watu wanakuona umeanguka, yaani kama kuna mambo yalitokea yakakufanya uache kuabudu, Mungu akusaidie.
Ndio, ndio. Amina, amina.
Njaa ya kuabudu na iambukiza kwako.
Amina, amina.
Na yaani ninaona iko madhabahu ya Mungu kwako.
Nashukuru sana mimi.
Ingawa shetani amejaribu sana hivyo kuchelewesha, na yeye mwenyewe akajiona hafai, lakini nataka nikwambie kuna kitu cha Mungu
Ndio. Nashukuru.
na atakudai.
Kweli.
Atakudai. Alafu yeye ni mkali, alimmeza Yona kwa samaki.
Ndio. Ndio.
Hebu lala hapa. Vyovyote vile.
Namna
Ni sawa tu. Lala tu, lala tu. Sikiliza. Inawezekana umechoka kiwango hiki.
ndio.
Sasa mimi nakuinua. Nisikilize. Atakayekwambia ulianguka mwaka jana, mwambie nabii kaniamsha jana.
Amina.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Utamwambia
Nabii kaniamsha.
nabii kaniinua.
Kaniinua, ndio ndio. Kaniinua.
Nimeinuliwa, kwa hiyo sijaanguka.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Chukua mafuta. Nenda na baba. Naomba kama kuna vitu anavyo baba nyumbani, vyovyote vile, hata kama ni kiti alikuwa anakalia, kama kuna vazi alikuwa anavaa, chochote kile, ninaomba kiletwe tuchome Jumapili. Na hii wakina Mugimu tayari wameshaanza kukimbia. Babu amepanda, kwa baba amepanda madhabahuni hapa, ameshafunguliwa.
Sasa satakiwa yeye ndiye akaenda akachukua beti.
Inatakiwa asindikizwe.
Asindikizwe.
Asindikizwe. Kama Agustino mtaenda na kamera.
Sasa niseme hapa. Maana vifaa vilivyokuwa ameshughulikia ni vitabu.
Vitabu.
Nilikuwa lazima kwa watu. Sasa natakiwa kama hivi nikurudishe kwa wenye vitabu. Ndio hivi.
Kavilete kwanza, taviombea tutavirudisha. Yaani ukavilete hivyo vitabu, sio umekuja umeacha vitabu kule. Ukavilete, tutavifanyia maombi alafu tutarudishia vitabu.